Na mtazamaji, sasa tuelekee mahakamani ambapo kesi ya mauaji inayowakabili maafisa sita wa polisi wanaosemekana kuwaua ndugu wawili huko Embu ilichukua mkondo mpya baada ya mawakili wao kujiondoa katika kesi hiyo. Sita hao sasa watalazimika kupata mawakili wa serikali kabla ya kesi hiyo kuendelea. Bentroy Njue amelipigia darubini swala hilo na huyu hapa na taarifa ya kina.
Kesi ya mauaji ya ndugu wawili wa kutoka eneo la Kianjokoma inaendelea kuvutia umma huku ikizidi kuchukua mikondo tofauti. Leo mawakili wa washukiwa walijiondoa katika kesi hiyo washukiwa walipofikishwa mbele ya jaji wa mahakama kuu Daniel Ogemba.
The instructions we have from our clients is that they are not ready to take plea, and they will, once they are ready to take a plea, after they have been cleared medically, they will be before you.
Maafisa sita wa polisi walikamatwa kuhusiana na mauaji ya ndugu hao wawili Benson Njiru na Emmanuel Mutura. Mkondo mwingine ulijitokeza wakati washukiwa walipokuwa wakitaka kukataa kujibu mashtaka wakidai kuwa mmoja wao hakuwa mahakamani leo baada ya kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19 na wao hawakuwa wamepimwa. Jaji Ogemba alisema kuwa sita hao watajibu mashtaka siku ya Alhamis baada ya kupata huduma za mawakili wa serikali siku ya Jumatano.
I believe that the instructions that you have are the same, so that your submissions should suffice for the other counsel.
Washukiwa wana ombi ambalo halijashughulikiwa katika mahakama kuu ambapo wanataka miili ya ndugu hao kufukuliwa ili kufanyiwa uchunguzi huru wa maiti. Sita hao wanashutumiwa kwa kuwaua ndugu wawili baada ya kuwakamata kwa kukiuka saa za kafyu.